Wamefanikiwa kuweza kutengeneza tena, wameingia ndani ya 18 yard, kwenye 18 yard ya lango la Kagera Sugar. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa Simba anaweza kusema kwamba wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda kwa sababu walidominate katika maeneo yote, kwenye eneo la umiliki wa mpira, eneo la kutengeneza nafasi, eneo la kuzuia, na especially kama kipindi cha pili uliona hata kina Henok walikuwa wanaanzia, yani kama vile walikuwa viungo, kwa sababu walikuwa wanaanzia katikati ya uwanja kusukuma kuipeleka timu kwenda mbele, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea wao kuwa salama zaidi. Goalkeeper Aishi Manula hakuwa na changamoto nyingi kwa sababu muda mwingi mpira ulikuwa unaishia kwenye safu ya kiungo, lakini huwezi kuacha kumtaja kama kipindi cha kwanza nilimtaja Clatous Chama, lakini huwezi kuacha kumtaja Kanouté katika mechi ya leo. Ni miongoni mwa viungo wakabaji waliotekeleza majukumu kwa kiasi kikubwa na kupelekea yani mashambulizi mengi kabla ya kufika kwenye last line of defense, yeye alikuwa anafanikiwa kublock, na mengine sio tu kublock, alikuwa ananyang'anya mpira na anaanzisha mashambulizi kupeleka mpira mbele na mbele ulikuwa anafika salama, lakini kwenye kumalizia ndio ilikuwa changamoto. Lakini kwa Kagera Sugar kitu ambacho of course ndio falsafa ni falsafa Mwalimu Baraza, lakini bado ukitaka ushindane kumiliki mpira na Simba haikuwa sahihi. Yaani kama yeye ana possess na wewe possess, wakati accuracy rate ukilinganisha wewe na yeye, yeye yuko juu, bado huwezi kushindana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Kagera Sugar bado walistick na falsafa ile ile ya kumiliki mpira, na wao wakipiga pasi Simba, na wao wakinyang'anya mpira wanataka wapige pasi nao 6 7 8 9, kitu ambacho ukilinganisha kwa uwezo waliokuwa nao mmoja mmoja na Simba, Simba walikuwa juu. Kwa hiyo pengine kama wangekuwa wanacheza counter attack, kupiga mipira mirefu, kufanya mashambulizi, pengine wangeweza kuwa wanafika haraka mbele, tofauti na vile ambavyo wanataka kushindana na Simba. Lakini mapungufu mengine baada ya kutoka Makame, Makame ndiyo accuracy rate yake haiko juu sana, alikuwa anapoteza pasi nyingi, lakini kwenye kudefend alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo la holding midfield, kwenye migongano ile ya mipira ya juu, mipira ya chini ya kuwa. Kwa hiyo baada ya kutoka kuna kitu fulani kilionekana kupungua na mipira mingi ikawa inapita, pasi mpenyezo nyingi zilikuwa zinapita kirahisi, tofauti na kipindi kabla mwalimu Baraza hajafanya mabadiliko ya kumtoa Makame. Kwa hiyo ni mechi ambayo kweli ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilikuwa na ushindani na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado umeendelea kuonekana, kwa sababu hata goli la kwanza iwe la Simba, goli la pili bado ni magoli ambayo individual brilliance. Jejovic unaona ile turn anakwenda, ndio mistake ya goalkeeper, anakwenda ana turn na mguu wa kushoto anaweka mpira nyavuni. Ni individual brilliance, ni uwezo wake binafsi, sio kwamba kuna chance labda ilikuwa created, hapana. Ni goli ambalo amefunga kutokana na uwezo wake binafsi, kama ambalo goli la kwanza lililofungwa na Phiri kutokana na determination ya kwenda kucheza mpira ambao kwa mtu mwingine pengine asingekwenda.
Amekwenda kupiga pigo linaitwa Pinocchio. Bwana, kama ukiachilia mbali ile rekodi ya kwamba Yanga leo ndo wamevunja rekodi ya michezo mingi bila kupoteza ligi kuu 39, ukiachilia mbali dozi za magoli mawili mawili ambazo zimegaiwa kwenye mechi zote, habari kubwa zaidi ni Dejan Georgijevic.
Nafikiri imekuwa ni mechi nzuri kwake na inakwenda kutengeneza mwanzo na kwenda kuongeza confidence hata mwenyewe umemsikia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuona kile ambacho leo ameweza kukifanya, lakini issue sio kufunga tu, amefunga goli ni la namna gani? Ni goli ambalo amefunga kuonyesha kwamba amekuwa ana uwezo mzuri kwanza wa kufanya anticipation, uwezo wa kuweza kufanya makisio sahihi katika mazingira ya kawaida. Ule mpira baada ya kipa kufanya makosa, au unaweza kuona movement, amechukua mpira ile first touch yake anakwenda kushoto na anapiga akiwa hajaangalia goli. Maana ni mtu ambaye anaweza kufanya calculation sahihi ya kuweza kujua goli liko wapi na aweze kuplace. Kwa mchezaji ambaye amekuwa ana kichwa, lakini pia kasi yake na kuweza kushiriki katika kutengeneza mashambulizi, ana uwezo mzuri wa kudribble, uwezo wa kukimbia, kuna wakati anakimbia na guest one. Kwa ni mtu ambaye nafikiri kama ataendelea kupewa muda na kuweza kuzoea mazingira atakwenda kuwasaidia Simba na hasa kwa sababu Simba ukiangalia walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza kutumia yale makosa ambayo tumeweza kuyaona.
Of course.
Kama ingekuwa kama bila yeye pale, manake pengine usingemkuta Phiri kwenye lile eneo, lakini unapokuwa na mtu ambaye yupo kwenye 18 yard, manake kwenye makosa ambayo walinzi wanakuwa wanayafanya anaweza kwenda kuyatumia na kuweza kupata manufaa kwenye timu.
Yeah.
Na hasa ukizingatia Kagera walikuwa wana makosa mengi kwenye safu ya ulinzi. Kwa pengine hata kipindi cha kwanza kama angeweza kuanza, nafikiri leo hii angeweza kuondoka katika magoli mawili matatu. Kwa ni mtu ambaye amefungua ukurasa wake mpya, na kuanzia leo inafikia ile hali ya kujiamini itakwenda kuongezeka. Kwa upande wa Kagera ukiangalia kwa jumla yake ni mechi ambayo kwanza walikuwa wanakosa vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanakosa usahihi wa maamuzi.
Kitu cha pili walikuwa wanakosa kasi ya mchezo, ni kama vile walikuwa wako nyuma kwenye kasi, kwa sababu ili uweze kushambulia kwa kutumia pasi nyingi lazima uwe na kasi ya kuweza kukimbia. Walikuwa wanapiga pasi nyingi, lakini bado walikuwa wanashindwa kuendana na kasi ya kuweza kuoutnumber idadi ya viungo au walinzi wa Simba na kujikuta wakati mwingi wakiwa wanakosa option. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ameshinda katika maeneo yote, kwa maana kwamba kwenye umiliki wa mpira, kutengeneza nafasi na kuweza kutumia nafasi na kupeleka kupata pointi 3 na magoli mawili.
Ni namna ambavyo wamekamilisha shughuli Simba Sports Club leo kwenye mchezo ambao tumetoka kushuhudia dakika chache zilizopita. Kesho pia ni siku nyingine.
NBC Premier League.